Kwamba leo hii Mungu ameweza kukuondolea ile mizigo na hautakuwa vile tena. Hautakuwa vile tena. Maisha yako yamebadilika. You will be a changed creature na utakuwa na ushuhuda.
Amen.
Najua hakika wengi watauliza, kwani huyu ameenda wapi?
Amen.
Ameenda wapi?
Ni wameenda kwa mganga gani? Wameenda kufanya nini? Wakati mtakapokuwa mnatembea, kwa sababu hayo mambo yatawapata, mtawaambia ya kwamba there is God, we don't serve a human being. Kuna Mwenyezi Mungu anayetenda, not a human being. Na ingekuwa ni binadamu, angekuwa anatekeleza, angekuwa amechukua usukani ya kila jambo. Lakini kwa sababu wakati wa Mungu umefika, hakuna kubabaisha. Ndio tunaweza tafuta msaada mara mingi, ndio tunaweza tafuta kusaidika mara mingi, lakini when your time is very right, hakuna mwingine, hakuna wa kuingililia katikati. Ni sawa sawa.
Amen.
Tunaweza chunguza, tunaweza zunguka, mtu anaweza zunguka, anaenda hapa, anaenda pale, maombi si wapi, si wapi, si wapi, lakini when the right time inafika, hakuna, nasema hakuna, hakuna moja anaweza fanya nini?
Imefika.
Anaweza kubadilisha kilichopandwa.
Anaweza zuia.
Na hakika nasema hivi kwa kuwa huyu kijana atakuwa testimony kwa wengi,
Kabisa.
Amen.
na bado pia dada, ndugu zao, the two brothers, bado they will have a testimony over him, ya kwamba Mwenyezi Mungu ametenda, ya kwamba kila kitu kimekuwa sawa and everything will be processed in the right way, in the right form, na Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa kila jambo. Niulize swali lolote Dan kuhusiana na maisha yako.
Nilikuwa nauliza hiyo mti yenye nilikuwa na imwagia maji na naona haikui, unaweza ukanisaidia aje tuombe niache tena kufuata na hizo mapepo, hizo upepo, shetani.
Kutoka leo hii, kutoka masaa hii ama kutoka dakika hii, mambo ya wewe kubebana na hizi vitu, mambo ya wewe kwenda kunyunyuzia sijui miti maji yameisha sasa hivi. That is done in Jesus mighty name.
Amen. Amen. Amen.
Na nitakuhakikishia ya kwamba it is done because you will never be back to where you are the last minute. You will never be back.
Amen.
Hautawahi rudi na nyuma ama hautawahi rudi katika kile kikwazo ambacho umekuwa siku jana.
Amen.
You are a changed person.
Amen.
Uko mtu tofauti sana.
Amen.
Uko mtu ambaye una kesho yako.
Amen.
Na pia hata kazi utapata.
Amen.
Utapata familia pia. Mambo yako yatakuja into alignment just with time. Ni sawa sawa. Hivyo mambo ambayo yaliyotendeka nyuma niachie. Ni sawa sawa. Nimekuambia wote ambao walioshughulisha katika hilo mambo ama waliojishughulisha katika hayo yote, God is there. Mungu amechukua usukani. Na yote na yawarudie mara kwa mara.
Amen. Amen.
Ndiposa wachukue uchungu ambao babako mzazi aliubeba. Na ndiyo maana ninasema ya kwamba huyu mwanadada utamuona hapa, si eti ya kwamba utamuona kwa kuwa wote walionyanyasa babako bado walienda kwa zaidi na kunyanyasa watoto pale.
Amen.
Ni sawa sawa. Na zaidi ya yote nina hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia na kila kitu itakuwa sawa.
Amen.
Kwa hivyo hiyo nayo usiwe na shaka nayo. Hiyo nayo usiwe na shaka nayo. Ninakuhakikisha ya kwamba kila kitu will be in right path. Sawa sawa.
Amen.
Yes. Kuna swali lingine?
Sawa sawa.
Emily, huu ni wakati wa swali kuhusiana na ndugu yenu na baba Paul ama Bwana Paul pia. Hii nafasi ambayo naomba muulize swali lolote ambalo mnaweza kuwa nalo kuhusiana na kijana yenu.
Sasa kijana naenda ako sawa kupitia kwa daktari, kupitia kwa mtumishi wa Bwana. Yala sasa kijana wangu ako sawa, ako sawa. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Jambo lingine, akitoka hapa asiende kwa baba ya mtu, aende tu kwa hiyo kwa nyumba yao. Akitoka hapa asiende mahali pengine, hapana.
Yes. Hiyo ninakuhakikishia ya kwamba hayo yote yamo mikononi mwangu.
Yeah.
Hayo yote yamo mikononi mwangu and I'm very sure that everything itakuja kuwa sawa.
Yeah.
Kila kitu, nasema kila kitu itakuja kuwa nini? Kuwa sawa. Yes.
Jambo lingine tena, sikae grupu ingine mbaya. Grupu tena inaweza kumpoteza. Atoke mahali pale, chana ile grupu ile mbaya hiyo.
Naelewa. Kijana alijiingiza katika ile group ama vitu ambazo anazitumia, kwa sababu ni vitu mingi ambazo anazitumia na ni kupitia hakuwa anajielewa.
Yeah.
Hakuwa anaelewa maisha yake. Ni sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini kama nilivyosema mwanzo ya kwamba hii familia imo mikononi mwangu.
Asante.
Chochote ambacho kinahusiana na hii familia, mambo na kinga kwa watoto wako wote, kila jambo liko kwa mikononi mwangu. Na nimekuambia at the end of the day utakuwa na ushuhuda ya kwamba Mwenyezi Mungu anatenda na kila jambo lina ufanisi wake.
Asante sana. Asante sana.
Sawa sawa.
Shukuru kabisa.
Yes.
Sasa wale wengine pia nitawaleta.
Usiwe na shida, au tutajua jinsi tutanakabiliana nao.
Asante.
Nimekuambia kila mtoto wa familia lako, kila mtu atakuwa na ushuhuda ya kwamba Mwenyezi Mungu ametenda na hili limekuwa ushuhuda katika maisha yangu.
Asante sana.
Yes.
Asante.
Ni sawa sawa.
Asante sana.
Tafadhali. Emily.
Nimeshukuru sana. Umesimama na nyumba yangu.
Asante.
Nimeshukuru sana. Na
Asante.
Sawa sawa.
usaidizi tumepata ushindi.
Yeah.
Tende tunazidi kupata ushindi.
Ushindi.
Ndio.
Ya, nimeshukuru sana.
Yes.
Nimeshukuru sana.
Thank you, thank you. Emily.
Nimeshukuru pia kijana wangu amenishika kabisa.
Yes, ndio. Yes, ndio.
Amenishika kabisa. Anang'ang'ana na mimi kabisa, nataka ushindi upatikane kwa nyumba yangu. Kama si yeye singepata wewe. Nimepata ushindi, nimepata uponyaji kutoka kupitia kwake.
Yes.
Kupitia kwako. Asante daktari. Ya.
Na Mungu atatusaidia. Emily, uko na swali lolote lile ama any kind of compliment haswa kuhusiana na ndugu yako?
Swali niko nayo, nilikuwa nataka kuuliza before muombee, kuna statement alikuwa anasema, alikuwa akishout akisema ati hiyo kazi ni yake.
Yes.
Sasa mimi sikuwa naelewa ni kazi alinyang'anywa ama ni hizo imagination zake ni huwa zinamfanya ama story ya kazi ilienda aje, juu alikuwa anafanya driving na mwenye alikuwa anampelekea hizo pepa za driving ni kijana wa mwenye babangu alikuwa anamfanyia kazi, which ni boss wake, alikuwa boss wake wa kitambo.
Ndio. Good, good.
Sasa tuelewi story ya kazi ilienda aje.
Ndio, kama nilivyosema pale nyuma, nimesema ya kwamba shida ya huyu kijana ilianzia pale wakati huyu kijana alisema ya kwamba tutaona atapofika. Unanielewa? Tutaona because your brother had all the qualities. Alikuwa na every paper, alikuwa na, hakuna kitu ambacho ilikuwa inamlimited ya kwamba haezi fika kile kiwango. La hasha, alikuwa na kila kitu atan. But because of whatever happened in between, because of yale maneno na ile familia ile kuwafuatilia, kwa kuwa nimesema ya kwamba hawa watu walikuwa wanataka kumaliza familia ya upande wa baba yako, walikuwa wanataka kumaliza kila kitu kuhusiana na baba mzazi. Ni sawa sawa. Hivyo walivyokuwa wanafanya haya yote, ndio maana shida ya ndugu yako ilianzia pale. Kwa hivyo wakati anasema ya kwamba ile kazi ni yake, hakika alikuwa wakati ule alikuwa anafanya ile application hiyo kazi, kwa sababu hii imekuwa ni kama song, the daily song ya kila siku in those more than 10 years right now. Hiyo ndio imekuwa, hii ni kazi yangu, hii ni kazi yangu, kwa kuwa hiyo ilikuwa kazi yake, na kupitia kwa ile kazi yake, hapo ndio maisha yake yaliharibiwa. Sijui kama nimeweza kujibu swali lako. Ni sawa sawa, lakini sasa hivi nataka nikwambia kwamba atafanya hiyo ya watu ambao wanataka kumtumia eti ya kwamba ndiposa aweze kufaidika. La hasha, atapata kazi yake mzuri ambayo ataifanya, na pia ninakuhakikishia na nataka ninene hapa mwenyewe, he will have also his or a company ambayo pia ataajiri, na usikose hata wajukuu wa wajukuu wa wale ambao walimweka katika situation ambayo alipo, watakuja kumuomba msaada pale. Na wakati hivyo itavyofanyika, nataka nikwambie Bwana Dan, usije kuwa na kile kinyongo ati hii familia, la hasha. Wacha ukuu wa Mwenyezi Mungu ukaonekane, wacha ukuu wa Mwenyezi Mungu ukajulikane ya kwamba zaidi ya yote hakuna wa kufananishwa na yeye. Ni sawa sawa. Yes. Nimejibu swali lako Emily. Kuna swali lingine? Kijana yangu, unaweza kuwa na swali kuhusiana na hii familia mpaka hapa ambapo tumefika kwa sasa.
Mimi kitu ninasema ni shukran kwa venye umetendea hii familia.
Asante. Asante.
Hata saa hii nimetoka kuongea na brother yake, nikamwambia nimepatana na one of brother yake.
Yes.
Alikuwa amenielezea story yake pia, sababu before ni reach out alikuwa amenielezea mambo mingi, sababu alikuwa amenielezea venye familia yake imekuwa ikihangaika, brother zake venye wamekuwa sijui wendawazimu. So venye nimemwambia saa hii Tushapatana na one of brother yake, ameniambia shukran, but before tuongee akaniambia wacha nitakupigia. So mi kitu yenye naweza kurequest, Emily hapa ulisema anapaswa ku travel, of which umesema kesho ndio anapaswa kupeleka ni passport.
Ndio.
So mi nitakurequest daktari uwaombe na waweke kinga, na mtu yote mwenye atakuja kuthubutu either nikaa anajaribu kucheza na hii familia,
Yes.
either akipate cha mtema kuni. Pia brother yake au wengine kama either wako within ama place yenye wako, kama either hawezi waleta hapa, nitakuomba watamkie neno leo pia waweze kutafuta hao wakiwa sawa. Hiyo tu ndio kitu naweza kurequest for now. Wawekee kinga, uongee, uombee brother zao.
Asante.
Pia huyu mwenye ako majuu pia umuombee, at least ndio wasikuwa wanateseka venye wamekuwa wakihangaika for that long. Yeah.
Uliyoyasema nimeyatilia maanani, na Mungu hata kabla hata muyaseme, hata kabla muwe na ule mioyo yenu, Mungu ashatenda.
Asante sana.
Ni sawa sawa. Hata kabla, huwa naambia mtu kabla hata utembee uje mahali niko, kama hakika umekuja na moyo msafi, nina hakika ya kwamba Mungu ametenda.
Nimeshukuru kabisa.
Ni
Ameshatenda
Amen.
sawa sawa. Kwa hivyo kinga kuhusiana na hii familia, nilisema ya kwamba kwa sasa hivi ambaye ameketi hapa, kama kuna mtu yoyote hata anao ambao, kwa kuwa hawa huyu mama ataona chenye nasema na tutapatana na yeye, na bado wataenda watafute means zenye watajaribu kuyumba yumba, wacha niseme hivyo.
kabisa.
Ninataka niwaambie kwamba hakuna chochote kilicho nenwa kinyume na hii familia ambacho kitaweza kustahimili. Ni sawa sawa.
Sawa sawa kabisa.
Upande wa yule kijana ama upande wa hawa vijana wawili, ni wakati tunatoka katika hiki kikao, ninaamini ya kwamba kuna maji nitawapea ambayo ni yangu, mtaenda mtumie kwa yale vijana, na mtaenda mtumie, mtanyunyuzia tu pale kwa nyumba, na kuna maombi ambayo nitafanya specific na wao wenyewe, hata kabla ya nyinyi kuwatafuta, wao wenyewe watajileta, na watajileta wakiwa katika hali sawa.
Kabisa. Hali safi ya.
Ni sawa sawa. Watajileta wakiwa katika hali safi, hali nzuri, na wataweza kujieleza kwa kuwa maisha yao tutaweza kuyakatanisha mahali walipo, na kila jambo itakuwa sawa. Ni sawa sawa, na nina hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia. Kuna swali lingine kabla nifanye maombi yangu ya mwisho kwa kikao cha leo, ili tuweze jipea muda tu tuende tumalize mambo mengine pale, tukigoja mwanadada kuleta title deed ya mwisho la shamba lenu. Kuna swali lingine lolote?
Sawa sawa.
Asante Mwenyezi Mungu kwa ukuu na mapenzi yako. Ni muda mwingine, wakati mwingine ambapo nanyenyekea kwako nikisema ni asante. Wacha ukuu mapenzi yako yatimie Jehova. Asante kwa familia hii ya Bwana Paul na watoto wake wote mahali walipo watano. Mungu nawanenea baraka na nawanenea uzima. Wacha Mungu ukaendane nao. Wacha Mungu ukawatetee. Huyu kijana Dana ambaye aliye hapa, Mungu kwa sasa hivi naomba ukuu wako, naomba mapenzi yako, naomba neema yako yeze ikamjae. Hakika Mungu mwenyewe waweza, hakuna wa kufananishwa nawe. Asante kwa kuwa waweza. Mungu, huyu kijana namweka mbele zako. Mungu, wacha ukamhudumie kutoka sasa hivi. Mungu, naomba ukasimame naye. Wacha ukuu wako, mapenzi yako akatimie. Acha neema yako ikamzurure. Vyovyote vilivyonenwa, vyovyote vilivyofanywa, vyovyote vilivyozungumziwa katika maisha yake, sasa hivi nazivunja in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. In the name of the Father, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. God, I announce a new life.
Mm,
I announce a new life in Jesus' mighty name.
mm,
I announce growth.
mm,
I announce rebuilding. Chochote kilichoimbwa na mwovu shetani, Mungu wangu, naomba kikarejeshwe, na ni katika jina la Yesu Kristo na nenea kila mtu katika hii familia uzima, hata yule kijana kwa upande ya Australia, Mungu simame naye, Mungu simama naye, Mungu mtetee zaidi.
yes. Mm, yes.
Zaidi ya yote Jehova, nikiona hii familia ikiwa na amani, nikiona hii familia inaendelea vizuri, moyo wangu utakuwa na furaha, moyo wangu utakuwa na sababu ya kusema asante. Na nina hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu utatenda, nina hakika ya kwamba zaidi ya yote hakuna wa kufananisha nawe. Wakati mwingine Mungu wangu, tukipatana tukiwa wengi na wakiwa na furaha Jehova, nina hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu tutaliinua na kulisifu jina lako. Wacha ukuu wako, wacha mapenzi yako Jehova yakatuendee Jehova. Wacha chochote ambacho tunachokifanya, wacha yoyote ambayo tunayoyatarajia Jehova ukaweze kuyatenda. Hii familia ikawe na furaha nyingine Jehova, hii familia ikawe na upendo katika jina la Yesu Kristo. Na yeyote atayesimama kinyume na hii familia Jehova, sasa hivi Mungu wangu naomba ukachukua usukani. Wacha sisi binadamu tusipambane Mungu, wacha ukawapiganie. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, asante kwa kuwa unaweza. Upande wa Emily, wakati atapokuwa anapeleka passport yake kesho, Mungu simame naye, Mungu mtetee, wacha ukuu mapenzi yako yatimie. Upande wa Bwana Paul Jehova, simama naye, mpe nguvu mpaka tukaweze kutamatisha chochote ambacho tumekishika mikononi mwetu, na nina hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu ukuu na uwepo wako utaonekana, na zaidi ya yote shukrani zitakuwa kwako. Hiki kikao chote Mungu, yoyote aliyesimama hapa, wacha ukuu wako, wacha mapenzi yako yamfuate. Zaidi ya yote wewe ni Mungu unayeweza, zaidi ya yote hakuna mwingine. Na ni katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu naomba na pia kuamini. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Bwana Dan, uhuru wa Mungu na ukawe pande yako.
Yes.
Kwa sasa hivi maisha yako yasije kuwa kama vile. Hizi vitu zote ni za kuchoma. Haya mavitu yote ni ya kuchoma. Hamna chochote ambacho utakibeba. Na nina hakika kijana, naomba huyu kijana mkitoka hapa uende umtafutie nguo, umtafutie viatu, akuwe mtu mwingine, si jinsi alivyokuja hapa. Ni sawa sawa, na nina hakika Mwenyezi Mungu atakusaidia. Ni sawa sawa. Naomba mniulize swali lolote lile, kama kuna yoyote ile ambayo mnapaswa ama mningetarajia kuniulizia. Tafadhalini, kabla tugoje huyu mwanadada kesho atuletee the other title deed, kwa kuwa bado ameenda akafanya alichokifanya ndiposa atuletee, lakini mambo yake is just back to the center. Hakuna chochote kitachotimia.
So daktari, unamaanisha kesho title deed ya hiyo shamba ya nyumbani mzee atakuwa nayo?
Yes. Yes, ndio italetwa, na ndio maana nimesema zaidi ya yote, tafadhali, wakati huyo mwanadada, sababu si ni yeye anakupigia, huyu ni Naomi, ndio. Wakati atakupigia unifahamishe, ndiposa ingawa najua nitakuwa ni lazima nikuwe katika kile kikao, ni lazima nihudhurie katika kile kikao, kwa sababu ajenda zake kubwa ni heti ya kwamba amkabidhi ama akabidhi Bwana Paul zile nini, zile document na mambo yao, ama title deed kwa ujumla, ile title deed upate amechanganyikiwa na hayo yote yameisha, kwa kuwa anajua ya kwamba washamalizana na mambo na familia. Kwa hivyo kesho tutapatana akiwa na title deed.
So I think tutafika hapo kwa siku ya leo.
Yes.
Emily, na kuwish all the best. I think kesho huenda hatutakuwa na wewe kwa hii kikao yenye tutakuwa tuna handover. Ana huyo madam analeta documents, sababu pia wewe kesho unapeleka passport embassy, si ndio daktari?
Ni kweli, yes.
So I think kesho tumweke kwa maombi huyu mwanadada yetu akuwe na journey mercies, aende afike ni kila kitu iende fiti, akuje aanze kujipanga venye ata travel. Wacha tufike hapo kwa leo, tupatane kesho majaliwa. For now, bye bye.